Ndugu waandishi wa habari, nichukue nafasi hii kutoa taarifa kwa wakazi wenzangu wa mkoa wa Lindi juu ya kuanza kwa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, Samia Legal Aid Campaign katika mkoa wetu wa Lindi. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya kazi kubwa sana kuimarisha uchumi wa nchi yetu, kuboresha huduma za kijamii na kuhakikisha maisha ya Mtanzania mmoja mmoja yanaimarika na kuwa maisha mazuri zaidi. Lakini mara kadhaa Mheshimiwa Rais, ili kuweza kutimiza azma yake hiyo, ameeleza miongoni mwa vipaumbele vyake ambavyo anavipa umuhimu zaidi ni kuhakikisha anaimarisha demokrasia, anaimarisha misingi ya utawala bora na anaimarisha utawala wa sheria kwa maana ya rule of law. Na mara kadhaa Mheshimiwa Rais anapopata nafasi ya kuzungumza na wananchi na watendaji na wataalamu katika matukio mbalimbali, hasa ukizingatia ukikumbuka matukio ya wiki ya sheria nchini, ameeleza na amesisitiza umuhimu wa wadau wote wanaohusika na mnyororo wa haki kuhakikisha wanafanya majukumu yao vizuri, kwa sababu ili wananchi waweze kupata haki lazima wadau wote waweze kufanya vizuri. Tunafahamu idadi ya wataalamu wa sheria au wanasheria katika nchi yetu si wa kutosheleza. Kwa hivyo inakuwa changamoto kwa wananchi wa kawaida aidha kuwafikia kwa urahisi au kuweza kumudu huduma za gharama za kupata msaada wa kisheria. Kwa kutambua hilo, pamoja na kazi nzuri inayofanywa na muhimili wetu wa mahakama, pamoja na kazi nzuri inayofanywa na wanasheria wetu, pamoja na kazi nzuri inayofanywa na halmashauri zetu na taasisi za serikali kwa kuweza kutoa muda na kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi wa mkoa wetu wa Lindi, bado wananchi wengi wa kawaida wamepata changamoto ya kupata haki zao kwa kusaidiwa na wanasheria. Kwa kutambua hilo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameanzisha kampeni ya msaada wa kisheria kwa nchi nzima, na mkoa wetu wa Lindi tumepata heshima hiyo. Kampeni hiyo itaanza tarehe 19 kwa muda wa siku 9 katika mkoa wetu. Hiyo halmashauri zote zitafikiwa. Tukio hili ni muhimu sana kwetu, ni fursa ambayo tumeipata. Niwaombe wananchi, tarehe 19 hiyo tumepata heshima pia ya Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atafanya uzinduzi rasmi wa kampeni hiyo pale Ruangwa kwenye viwanja vya madini, na baadaye kampeni hiyo itaendelea kwa muda wa siku 9 kupita katika halmashauri zote 6. Niwaombe wakazi wenzangu wa mkoa wa Lindi tujitokeze kwa wingi, wote ambao tunahitaji msaada wa kisheria katika aidha ni masuala ya mirathi, aidha ni masuala ya ndoa, aidha ni masuala ya migogoro ya mashamba, au ni masuala ya shughuli za migogoro ya kiuchumi. Swala lote ambalo umekuwa unahangaika nalo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuletea karibu wanasheria ambao watakufikia kwa urahisi, na huduma hii ni bure kabisa. Tunawaomba sana mjitokeze. Mikoa mingine wameshapita na mnaona kama mmefuatilia, wananchi wamepata tija kubwa sana, changamoto zao zimetatuliwa. Basi na hii ni fursa kwa wakazi wenzangu wa mkoa wa Lindi, tujitokeze kwa wingi. Mimi kama mkuu wa mkoa wenu hapa na kaimu kwa sasa, niwahakikishie mjitokeze, usalama upo, msiogope kitu chochote, serikali itawalinda ili mradi muhakikishe kwamba mnapata haki yenu. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kumlinda, ampe afya njema, subira na uvumilivu, tuendelee kunufaika na huduma yake. Swala hili la kuwatafutia wananchi huduma za kisheria kupata haki yao ni sehemu ya ibada pia. Mwenyezi Mungu amlipe kwa ibada njema anayotufanyia.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.